Maombi yetu, lakini tunapoacha kupokea majibu ya maombi yetu ni pale tu moja kwa moja ambapo tumeenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Kwenye Mithali ile sura ya 16 mstari wa 25, ukisoma Biblia pale utaona inatufundisha kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Kwa kuna wakati mwingine kwa mapenzi yetu sisi kama wanadamu au kwa tamaa zetu tunaona kwamba hii njia iko sahihi, lakini moja kwa moja machoni pa Mungu anaona kwamba hii ni njia ya sisi kutupeleka kwenye mauti. Kwa Mungu kama Baba hawezi kuruhusu sisi tuende kwenye umauti, kwa kuwa alitukomboa kwa thamani na kwa gharama inayozidi gharama zote hapa duniani, maana kwa damu ya mwana kondoo asiye na hila. Kwa anaona ni ajabu sana kuruhusu sisi kudumbukia kwenye shimo. Kwa ni aheri akanyamaza ili moja kwa moja aweze kunusuru roho zetu. Kwa lazima jifunze kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Sababu ya tatu ambayo inapelekea maombi yako yasiweze kujibiwa na Mungu. Unapoingia kwenye maombi, aheri ukafahamu hili kwamba unapoomba lazima ujue sababu ambazo zinaweza kupelekea maombi yako yajibiwe au yasiweze kujibiwa. Lakini leo imekupendeza zaidi kujifunza pamoja nami kujua vitu ambavyo ni kama vikwazo ambavyo vinazuia maombi yako yasiweze kujibiwa na Mungu. Na pia hapa hapa naenda kuelekeza vitu ambavyo vinakusaidia wewe unapoomba uweze kupokea kile kitu ambacho umeomba machoni pa Bwana. Sababu ya tatu ambayo inapelekea maombi yako yasiweze kujibiwa, kukosa imani ya kweli. Watu wengi tunakosa imani ya kweli tunapokuwa tunaenda mbele za Mungu. Katika kitabu cha Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 6 hadi 7, ukisoma pale utaona anasema kwamba aombaye kwa imani pasipo shaka yoyote, aombaye kwa imani bila kuweka shaka lolote, huyo ni mtu ambaye ataenda kupokea majibu ya maombi yake. Na anasema kwamba ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Kwa unapokuwa unaomba kwa mashaka bila kuweka imani ya kweli, maombi yako ni sawasawa na wimbi ambalo limechukuliwa na upepo, moja kwa moja huwezi kupokea kitu kwa Bwana. Kwa ni heri kuomba kwa kuzingatia imani ya kweli. Anasema kwamba kwenye Waebrania ile sura ya 11:6 anasema kwamba yeye anayemwendea Kristo ajue kwamba moja kwa moja yeye yuko na kile ambacho anakiomba anaenda kupokea. Kwa unaposema imani ya kweli, si kusema tu ninaamini. Hapana, imani ya kweli ni kumwamini Mungu hata katika ukimya wake. Kwa lazima ujifunze kumwamini Mungu hata kwenye ukimya wake. Kuna wakati Mungu atakupatia instruction, atakupatia maelekezo na inabidi utembee ndani ya maelekezo yale, lakini moja kwa moja katika ukimya ule ule ambao Mungu amekuelekeza, lazima ujifunze kutembea katika ukimya ule ambao Mungu amekuelekeza. Wakati mwingine Mungu anapokuwa anazungumza na sisi, kuna muda Mungu anazungumza na sisi, aidha anakupatia majibu, lakini hakamilishi mwisho wa ajenda ile ambayo ameweka ndani yetu. Kwa lazima ujifunze kuomba au kuishi katika imani ya kweli. Unapoomba kwa imani ya kweli, hii hapa inakupelekea wewe kupata majibu ya kile kitu ambacho unakiomba. Nimesema kwenye Waebrania sura ya 11 mstari wa 6 nasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa unaona ni jinsi gani ambavyo pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Kwa unahitaji kuwa na imani thabiti unapoenda machoni pa Mungu au unapoenda mbele za Mungu, ili uweze kumwomba Mungu sawa sawa na mapenzi yake, ili uweze kumwomba Mungu kwa kuamini kwamba hili ninaloenda kumwomba Mungu hakika Mungu ataenda kulifanya, bila kutilia shaka yoyote ile machoni pa Bwana kwamba Mungu anaenda kumwomba. Na unajifunza kwamba kwa imani Ibrahimu anaambiwa na Mungu kwamba ondoka hapa uende hadi kwenye nchi ambayo nitaenda kukuonyesha. Ibrahimu hakusita akakaa mahali pale, aliondoka ili hali hajua anaenda wapi. Kwa kuna muda ambao Mungu anakaa kimya, na kuthibitisha imani ya kweli ni pale ambapo utaweza kumwamini Mungu hata katika ukimya wake. Kwa Mungu anamwambia Ibrahimu aweze kuondoka aende hadi sehemu ambayo ataenda kumuonyesha, na hajamwambia ni wapi, lakini anamwambia kwamba toka mahali hapa kwa jamaa zako. Kwa kuna muda ambao Mungu anaacha ukimya ili kuweza kuonesha kwamba sisi tuna imani gani juu yake, au sisi tuna imani gani juu ya kile kitu ambacho Mungu anaenda kufanya kwenye maisha yetu. Kwa lazima ujifunze kuwa na imani thabiti machoni pa Mungu. Pia lazima ujifunze kwa Nuhu. Nuhu anaambiwa na Mungu ya kwamba ajenge safina, na Mungu anamwelekeza Nuhu kwa habari ya kwamba ataenda kuhukumu ulimwengu, na Nuhu naye alitii kwa imani. Kwa kuna muda Mungu anatuhitaji sisi kwanza tuwe watii, na hapa ndo pale ambapo tunaenda kuthibitisha kwamba tuna imani thabiti na Mungu wetu. Kwa kitu pekee ambacho kinapelekea Mungu aweze kuona uthabiti wa imani zetu ni pale tu ambapo tunatembea katika kulitii neno lake, katika kutii maagizo yake, katika kutii kile kitu ambacho ameenda kutuagiza. Na katika hali ile moja kwa moja tunapokea haja mioyo yetu, kwa sababu tumeonyesha utii machoni pake. Maana anasema kwamba mkikubali na kutii mtaweza kula mema ya nchi. Maombi ya watu wengi yanakufa pale tu ambapo wanaomba tayari wanashaka mioyoni mwao. Kwa mtu ambaye anaomba tayari analo shaka moyoni mwake, moja kwa moja maombi yake huwa yanakuwa ni maombi mfu. Ili maombi yako yasiwe maombi mfu, lazima uondoe shaka moyoni mwako unapoenda machoni pa Bwana na umwombe Mungu kwa imani thabiti. Hakika utaweza kuona matokeo ya maombi ambayo umeomba machoni pa Bwana. Sababu ya nne ambayo inapelekea maombi yako yasiweze kujibiwa ni sababu ya nne ambayo ni kukosa ustahimilivu, persistence. Unaposema ustahimilivu, maanake kukosa ile hali ya uvumilivu, persistence. Unapokosa persistence kwenye maisha yako, moja kwa moja inapelekea maombi yako yasiweze kujibiwa. Kati ya kitu pekee ambacho Mungu aliwawekea wanafunzi wake msingi ni kwa habari ya persistence, kwa habari ya uvumilivu katika hali ya kumwomba yeye. Alikati anawafundisha wanafunzi, aliwafundisha kwa mfano thabiti yeye mwenyewe katika Luka ile sura ya 18 mstari wa kwanza na kushuka chini pale utaona Yesu Kristo anawafundisha wanafunzi wake, anawaambia kwamba Yesu anawaambia kwamba yawapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Yesu mwenyewe anawafundisha wanafunzi wake waweze kuishi maisha ya uvumilivu. Anawaambia kwamba yawapasa kumwomba Mungu siku zote wala msikate tamaa. Yesu anatolea mfano wa mama mjane na kadhi dhalimu.